Napenda niwashukuru sana uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa bandari chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika shughuli hii muhimu sana ya uwekaji saini na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa gati namba 2 ambayo ni muhimu kwa ajili ya kutoa huduma za mizigo hapa Mtwara. Mheshimiwa viongozi, bandari ya Mtwara ina umuhimu wa pekee katika maendeleo ya Tanzania. Nakumbuka nimewahi kuwa mwenyekiti wa Mtwara Development Corridor, na katika swala kubwa lililokuwa linasisitizwa ndani ya Mtwara Development Corridor ni pamoja na bandari ya Mtwara. Kwa hiyo hatua hii iliyofikiwa, napenda sana sana kuipongeza wizara na uongozi wa mkoa ambao mmeweza kufanikisha hili swala la ujenzi katika gati namba 2 ambayo itatoa huduma kubwa sana, si katika mkoa tu wa Mtwara bali kwa Tanzania pamoja na nchi nyingine zilizo jirani. Bandari ya Mtwara kwa mizigo itakayokuwa inashushwa hapa itakuwa inasafirishwa kwa njia fupi zaidi kwenda Nkhata Bay kule Malawi kuliko kupitia njia ya kwenda mpaka Beira kule Msumbiji. Hapa ni karibu. Kwa hiyo upanuzi wa bandari hii kwangu mimi ninaona ni mafanikio makubwa, si kwa Mtwara tu bali kwa Tanzania, lakini hata nchi zingine ambazo ziko ndani ya wanachama wa SADC. Na ndiyo maana nasema nawapongeza sana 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 sana. Tenda zilipotangazwa, quotation ilikuwa bilioni 149. Nilipokuja kuelezwa bilioni 149 na kazi ni design and construct, nikasema mbaneni zaidi contractor, kwa sababu bilioni 149 ni nyingi na mpango wenyewe ni wa design and construct method. Nawashukuru Wizara ya Ujenzi pamoja na TPA, mmembana kikamilifu, nawapongeza kwa sababu kusevu hizo hela si kidogo, lakini mjue huu ndio mwanzo wa kumbana kweli kweli. Hii fedha bilioni 137 itakayohusika katika upanuzi wa bandari hii imetolewa na walipa kodi wa Tanzania. Ni fedha yetu. Makandarasi hawa ni vibarua wetu. Ingawaje neno barua watu hawalipendi, lakini huo ndio ukweli, kwa sababu hii fedha hatukukopa mahali popote. Ni fedha inayotokana na makusanyo ya serikali, na tulisema 40% ya makusanyo yetu lazima yaende kwenye miradi ya maendeleo, na huo ni mfano wa makusanyo yale kwamba yanaenda kwenye kupanua bandari ya Mtwara. Kwa hiyo niombe wizara pamoja na TPA, hakikisheni huyu kandarasi anamaliza kweli kabla ya miezi 21 iliyoko kwenye mkataba. Tumesaini hapo, wote tumeshuhudia, wabunge wameshuhudia, wananchi wameshuhudia, lakini waajiri wangu Chama cha Mapinduzi wameshuhudia, na wale wanaokitumikia Chama cha Mapinduzi akiwepo mbunge wa hapa naye ameshuhudia. Kwa hiyo ni mradi wa Watanzania. Kwa hiyo ahakikisheni hawa makandarasi wafanye kazi usiku na mchana. Nitafurahi sana kama mradi huu Utakamilika chini ya miezi 20. Na wakifanya usiku na mchana, inawezekana tukagawa hiyo miezi wakamaliza haraka, kwa sababu uwezo upo na pesa ipo. Kwa sababu pesa yote bilioni 137 hata wangemaliza leo tungewapa. Nasema uongo? Pesa ile ipo. Kwa hiyo kuchelewa kwao, watachelewa kuipata hiyo pesa. Sasa wajipange hawa makandarasi, wafanye kazi usiku na mchana, wamalize hii kazi ili kusudi tuendelee na mambo mengine. Wakimalizika haraka, mizigo, meli na kadhalika zitakuwa zinapaki hapa. Wananchi wa Mtwara watapata ajira. Na ninajua wakati wa ujenzi huu unaendelea, waajiri wananchi wa Mtwara, kwa sababu huu mradi uko kwao. Na hii iwe ndiyo maelekezo kwa hawa, badala ya kuwa wanatoka na watu wengine mbali huko wanakuja wanawadampu hapa, alafu wananchi wa hapa wanakosa ajira. Faida ya kuwa na mradi ni pamoja na kupata ajira, na kipengele cha kwanza iwe ajira ya watu walioko maeneo haya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mradi huu kuanza. Sifahamu muda wa mobilization mmewapa kiasi gani, lakini kwa sababu mradi huu ni wa design and construct method, wanatakiwa kuanzia kesho waanze kuwa kwenye site. Wasitafute kisingizio cha mobilization, kwa sababu is design and construct method. You start with designing and then construction. Kwa hiyo waanze, wasirudi Dar es Salaam. Wamemaliza kusaini hapa, sisi tumeona, waanze kudesign. Una design mita 2, unaanza construction. Na kwa sababu mmeamua kuchimba hii bandari mpaka mita 15 kwa kutumia pesa zetu, sitegemei TPA na wizara kuingia mkataba tena na wawekezaji wengine, kwa sababu imekuwa ni kawaida Tanzania, mnatumia pesa zenu halafu wanakuja wengine kufanya biashara na pesa zenu, kana kwamba nchi haina wasomi. Na wanaokuja kuendesha ukweli wanaibia mradi, wanavyoendesha pale TICS wanapata super profit, na mkawapa maeneo ambayo ni marefu zaidi yenye mita 11 na kuendelea, mahali ambapo ninyi mnaweza mkapaki mitumbwi ndio mkachukua serikali. Najua sisi Watanzania wa ajabu sana. Kwa hiyo tunajenga hii bandari, sitegemei kama mtaleta tena wawekezaji wengine, mfanye ninyi wenyewe, faida ipatikane wenyewe kwa ajili ya Watanzania. Tumechoka kulaliwa, na sisi tuwalalie, hata kama ni kwa kutumia mgongo, kama kifua kimeshindikana. Tumeweka pesa zetu, ni lazima zizae pesa. Kwa ndugu zangu wana Mtwara na uongozi wa Mtwara, hii ni hatua nyingine kwa ndugu zetu wa Mtwara kujipanga katika kufanya kazi zaidi. Nimewapongeza sana kwa kilimo cha korosho, pamoja na matatizo madogo madogo, lakini yataisha. Lakini sasa tujipange zaidi ili bandari itakapokamilika tuitumie kwa ajili ya kufanya biashara ya kweli. Mtwara sasa ni kuchere kweli, kwa sababu maendeleo haya yanakuja. Ninafahamu barabara ya kwenda mpaka Mbinga, maeneo mengine yamekamilika, kuna maeneo mengine yamebaki kidogo, kandarasi anamalizia zaidi ya kilomita 700 na kitu, na zile kilomita 67 za kutoka Mbinga hadi Mbamba Bay, African Development Bank wameshakubali kutoa pesa, tuko kwenye process tu. Kwa hiyo nina uhakika katika miaka michache inayokuja Mtwara itakuwa ni mahali pa tofauti.
Umezungumza kwamba mna maandalizi ya kujenga flow meter. Flow meter ya Mtwara isije kawa hiyo flow meter ya kwenu ya Dar es Salaam, ambayo kila siku tunatumia pesa na flow meter haifanyi kazi. Mmetengeneza mahali fulani pa kupotezea hela za serikali na mafuta kuibiwa, ni vitu vya ovyo ovyo sana. Lakini pia hata katika mafuta kabla hayajaingia kwenye flow meter huwa yanatakiwa yafike kwenye tenki kwa ajili ya kuseto. Ninyi mnayatoa moja kwa moja kwenye meli, yanaingia kwenye flow meter, kupima kuna shindikana. Pepa za maji, expansion ya gesi zote inakuwa pale, reading za mashine zile zinakataa, lakini bado huwa mnatangaza hivyo hivyo. Ninajua mnanielewa, ninajua mnanielewa, na bodi mnanielewa. Sasa kama mmeamua kuweka flow meter hapa, wapange kweli utaalamu wa kisasa, na hakuna sababu mtu anahitaji mafuta huku Mtwara mpaka mafuta yakateremkie Dar es Salaam, alafu yakaletwe na gari zaidi ya kilomita 500 na kitu kuwa gari. Meli za mafuta zije zitue hapa, zisambaze mafuta katika maeneo mengine, ziende Masasi, ziende Newala, ziende Namtumbo, ziende mpaka Mbinga, mpaka Mbamba Bay. Hakuna sababu ya meli ya mafuta imeleta mafuta lazima iteremkie Dar es Salaam. Mmerogewa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninajua Mheshimiwa Waziri, mkijipanga mtaweza. Kwa hiyo wakati tunajenga hii gati, tuanze kupanga mikakati ya meli za mafuta kuwa zinatua hapa, zinamwaga mafuta hapa, na bei ya mafuta itashuka na watu watafanya biashara, badala ya kuyasafirisha mafuta yatoke Dar es Salaam na saa nyingine yanateremkia Tanga, si ndio? Akayalete mpaka apite huko kote mpaka hapa Mtwara, wakati hapa Mtwara bandari ipo, tena bandari nzuri tu, bandari hii nzuri tu, hata kwa macho tu unaangalia huku alafu unaangalia nchi nyingine huku, safi kabisa, excellent. Kwa hiyo wakati umefika wa kuhakikisha maendeleo ya Mtwara tunayarudisha upya. Tumechelewa siku nyingi, sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kila kinachowezekana kuja Mtwara kije mapema. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi nizungumze mengi, ninawashukuru sana. For the contractor, make sure that you finish on time. If possible, finish before time. It's better to work day and night. We just want to see the end of this result, the end of this project. Hicho nilikuwa nazungumza Kisukuma, nina uhakika wameelewa. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru kwa makaribisho haya. Lakini umezungumza kuhusu ujenzi wa barabara ya Mtwara inayozunguka hivi kwenda Masasi. Mimi siku zote huwa najitahidi kuzungumza ukweli. Sina uhakika sana na huyo contractor mliyemchagua, Data Company. Nataka nikueleze hapa hapa, hakuperform kazi vizuri barabara ya kwenda Same Mkumbara. Kandarasi mwenzake aliyekuwa amepewa section kubwa alimaliza mapema, huyu hakumaliza. Lakini nashangaa tena mmempa huku. Sasa sifahamu kama amejirekebisha au kabla ya kuwapa aliwapa ninyi kwanza, kwa sababu ningekuwa mimi huyu nisingempa kazi. Sasa sifahamu, mimi sema tu sifahamu.
Kama waziri umefanya assessment vizuri ya huyu kandarasi au huyu kandarasi amejirekebisha, ninyi wenyewe. Na kwa vile nitakuwa nafuatilia na kwa vile nitakuja kuweka jiwe la msingi la mradi huu, na kwa vile kandarasi ninamfahamu, na mimi ninyi nimeshawaonya mapema, pakitokea ya ovyo ninajua nini cha kufanya, kwa sababu sitaki kusikia kila kitu kibaya kinapelekwa Mtwara. Nataka kila kitu kizuri kipelekwe Mtwara. Sasa ndio maana nimeona waziri, nilizungumza hapa hadharani, katibu mkuu wako anasikia, mhandisi anasikia, regional manager wa TANROADS wanasikia. Sifahamu mmempa muda gani, sifahamu amejirekebisha namna gani, kwa sababu kushinda tenda kuwa the lowest bidder haimaanishi kwamba lazima upate kazi hiyo. Ndiyo sheria. Anaweza akawa the lowest bidder, baadaye akawa very expensive katika kufanya kazi, ikawa kila siku mnasukumana naye. Sasa muambie hizi ndizo salamu za asubuhi. Ndugu zangu, nilikuja kuweka jiwe la msingi na kushuhudia utiaji wa saini wa mradi huu. Asanteni sana kwa makaribisho yote. Niko pamoja na ninyi na mradi mwingine natakiwa kwenda kuufungua. Mungu awajalie na nawatakia mafanikio.